هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني.
على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى. على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى.
نمد يدا لمن سبقوا ونفرش درب من لحقوا،
سبقوا
لحقوا.
إلى الخيرات نستبق.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na tafsir ya Suratun Nisa. Aya ya mwisho katika halqa yetu ya wiki iliyopita ilikuwa ni aya ya 144. Allah tabaraka wa taala anawataka waumini wasiwafanye ahlul kufri kuwa ni marafiki yao na vipenzi vyao. Sababu ya Mwenyezi Mungu kuwataka waumini wasiwe na suhba na wasiwe na siri ahlul kufri, huenda hiyo ikapelekea wakawa na uwezo juu yenu, kisha Allah tabaraka wa taala akawasalitisha hao makafiri. Asema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhul kafirina awliyaa min dunil mu'minin, enyi mloamini musiwafanye makafiri kuwa ni vipenzi vyenu kuliko Waislamu. Kosa la kwanza ni kuwapendelea na kujikurubisha kwa hawa ahlul kufri kuliko Waislamu wenzako, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema almu'minuna ba'dhuhum awliya'u ba'd, walioamini ndiyo vipenzi, ndiyo marafiki wao kwa wao. Sasa wakiingia hawa watu wengine ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu, ukawa ni mwenye kuwapa siri zenu, mkawa mnawapa siri zenu, hiyo italeta madhara na italeta shida kubwa sana kwa Waislamu. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala asema, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhul yahuda wan nasara awliya ba'dhuhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah asema, enyi Waislamu, msiwafanye Mayahudi na Manasara kuwa ni vipenzi vyenu, sababu wao kwa wao ndio wanaosuhubiana na wanaofichuliana siri zao.
Lakini nyinyi msiwapendelee wao kuliko Waislamu wenzenu. Na sababu iko nyingi. Katika aya nyingine Suratul Baqara, Allah asema walan tardha anka alyahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum, hawawezi kuwaridhikieni, hawatoridhika Mayahudi na Manasara mpaka mfate mila yao, culture yao ya kufr. Sasa anayejua ni Mwenyezi Mungu zaidi yetu sisi, kwa sababu ile madhara inayopatikana kusuhbiana na kujikurubisha kwa huyu ambaye ni min ahli al-kufri, hasara yake ni kubwa. Miongoni mwa hiyo hasara, Allah asema mtakuwa miongoni mwao, hamtokuwa tofauti na wao. Na Mtume amethibitisha hiyo akasema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote ambaye atakayejifananisha na watu akachukua mfumo wa watu fulani, yeye atakuwa ni miongoni mwao, manake atakuwa ni mmoja katika wao. Jambo lingine ambalo ni miongoni mwa ile hatari na ile madhara inayopatikana, Allah asema mtakapowafanya hao kuwa ndio vipenzi vyenu, Mwenyezi Mungu atawakasirikia, ansakhata Allahu alaihim. Allah tabaraka wa taala atawakasirikia, wa fil adhabi hum khalidun, na katika adhabu watakaa milele. Kafir hatoki motoni, munafiq pia hatotoka motoni, wal iyadhu billah. Allah asema inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jamia, hakika Mwenyezi Mungu atawakusanya makafiri na wanafiki katika moto ya Jahannam. Wao ni kitu moja, hawana tofauti yoyote. Sasa msiweke mapenzi yenu na kuwafichulia siri zenu watu kama hawa badala ya Waislamu wenzenu, waumini wenzenu. Allah asema aturiduna an taj'alu lillahi alaykum sultanan mubina, je, mnataka Allah tabaraka wa taala awapatie utawala ulio wazi juu yenu, mkiwa mnawaonyesha furaha na mahaba na mapenzi, mnawasupport wao kuliko Waislamu wenzenu? Ni lipi ambalo nyinyi mnalolitaka? Mnataka hawa ahlul kufri wawe juu yenu? Ayabtaghuna indahumul izza fa innal izzata lillahi jamia. Je, wanatafuta izza na sharaf na cheo, ilhali ya kuwa ile izza na ile sharaf iko kwa Mungu mwenyewe alokuumba. Izza na sharaf iko kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa hao ahlul kufri, kitu gani ambacho kwamba nyinyi mnachokitafuta, mnataka kutoka kwao? Si mnataka ukubwa? Basi hatari, huenda Mwenyezi Mungu akawasalitisha juu yenu nyinyi, wakawa ni wenye kuwafanyia unyama na ukatili. Rabu anasema ma ashbah al-laila bilbariha, ile usiku wa jana unafanana na ule wa leo. Haya ambayo Mwenyezi Mungu anawaambia waumini wa nahnu minhum, ndiyo hakika ambacho kwamba iliyoko katika maisha ya leo. Watu wanakimbilia ahlul kufri na kujipendekeza kwao ili wapate vyeo, ili wapate kutambulikana na kujulikana. Lakini hii ina effect na ina hasara kubwa kabisa kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu atuepushe na haya. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika tabaka ya chini ya moto ya Jahannam. Walan tajida lahum nasira, na wala hutopata wa kuwanusuru wao. Allah asema wanafiki watakuwa motoni na watakuwa ile tabaka ya chini kabisa ya moto ya Jahannam. Wa sababu dhalika jazaa ala kufrihim alghalidh, kwa sababu ule ukafiri wao ni mzito sana kuliko ile ukafiri wa kawaida. Hawa wengine hawakumwamini Mwenyezi Mungu, lakini hawa ni watu ambao ni vigeugeu, mudhabdhabina baina dhalik, la ila haulai wala ila haula. Ni watu ambao kwamba wanayumba yumba katikati, hawako kwa Waislamu na pia hawako kwa wale ahlul kufri, wal haqiqa hum ma'a al-kuffar. Sasa ile ukafiri wao ni mbaya zaidi kuliko ule ukafiri wa kawaida. Wal jazaa'u min jinsi al-amal, na malipo siku zote inakuwa inaambatana na vile mtu mwenyewe alivyo. Waswahili pia wanasema kikulacho kinguoni mwako. Kwa mfano, ikiwa kuna chawa ndani ya nguo yako unaumia sana na huna namna ya kujisaidia. Sasa munafiki ni mtu ambaye yajitokeza wazi dhahir, anaonekana kuwa yeye ni Muislamu au minal muslimin, walaysa, na yeye si Muislamu, vile tulivyoona katika tulivyosoma katika Suratul Baqara. Allah tabaraka wa taala asema, wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wakikutana na waumini wanasema sisi pia tumeamini, lakini wanapokuwa faragha na hawa wengine wanasema sisi tuko pamoja na nyinyi, innama nahnu mustahzi'un. Mkiwatuona tukiwa na wao sisi tunawafanyia istihzai tu, hatuwaungi wao mkono. Sasa leo wengine wanatuvalia kanzu na wao si Waislamu. Kanzu ni shiar, miongoni mwa shiar ya Kiislamu, ni vazi la heshima, lakini wengine wanatuvalia kanzu na kofia ilhali ya kuwa laisu min almuslimin, wao si katika Waislamu, waliyadhu billah. Ndiyo Allah tabaraka wa taala amesema adhabu ya hawa wanafiki itakuwa ni nzito, ni mbaya zaidi kuliko hata yule kafiri atakayekuwa katika Jahannam, waliyadhu billah. Imepokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma annahu qala inna ashadda an-nasi adhaban yawm al-qiyamah almunafiqun. Asema Ibn Umar kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza kuwa watakayokuwa na adhabu kali siku ya Kiyama ni wanafiki. Waman kafara min ashabil maida, Na wale waliokufuru baada ya Mwenyezi Mungu kuwateremshia chakula na akawawekea juu ya meza, wamemwambia Mtume Isa alayhi salam, je, anaweza kumuomba Mungu wake awaletee chakula iliyo tayari juu ya meza? Mtume Isa akawahusia akawaambia, msiombe hilo, kwa sababu huenda likawa ni fitna na huenda ikawa ni adhabu msipotekeleza masharti yake, kwa sababu muujiza zote zina masharti, sawa na yule ngamia wa Mtume Saleh alayhi salam. Lakini wakasisitiza, wakahimiza. Kisha Mtume Isa akaomba, Allahumma anzil alaina maidatan minas samaa takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink. E Mola, tuzeremshie juu ya meza, watu wanakula juu ya meza, sio? Utuwekee chakula iliyo tayari. Siku hiyo itakuwa ni Eid, siku ya furaha kwa wale wa kwanza na wale wa mwisho. Lakini hivyo hivyo itakuwa ni aya na ishara kutoka kwako wewe. Baada ya chakula kuwekwa juu ya meza, wengine wakakufuru wakaenda kinyume. Kwa hivyo ashadda nnasi adhaban yauma alqiyama, watakayekuwa na adhabu kali kabisa siku ya Kiyama, kwanza ni wanafiki, kisha ni ashabul maida wa alu fir'auna, na watu wa Firaun. Firaun ni kiumbe ovu kabisa, taghi kabisa katika ulimwengu huu. Kila ambaye anakuwa na kibri kwa ile utawala na uongozi na sulta, anafananishwa, anasema kwa huyu ni katika kizazi ya Firaun. Na Mwenyezi Mungu asema, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Hao walomkufuru Mwenyezi Mungu na kumuasi wataletewa moto asubuhi na jioni kaburini. Kisha Mungu atasema adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab, wale ile kizazi ya Firaun, wafuasi wa Firaun wako mpaka leo, waingizeni katika adhabu kali kabisa. Ndio Allah asema innal munafiqina, hakika wanafiq, fi darki al-asfali minan nar, fi at-tabaqi al-asfali min atbaqi jahannam, watakuwa katika tabaka ya chini moto, ngazi yake ni ile ya kwenda chini, ile ambayo tunaita ground, underground, yaenda chini kwa chini. Na pepo yani ngazi yake ni ya kwenda juu, zile gorofa ambazo tunazozijenga za kwenda juu, na mifano yake tuko nayo hapa hapa. Yani kesho ukiona hutoshtuka, kwa sababu dunia pia mambo inayofanyika inafanana na yale yatakayotokea kesho akhera. Allah asema watakuwa katika tabaka ya chini kabisa katika moto ya Jahannam. Walan tajida lahum nasira, wala hutopata wa kuwanusuru na wa kusaidia. Leo wanafiki ndio wanatamba katika dunia, wale ambao wanaonekana na kuwadhulumu wengine kwa ajili ya ile unafiki, ile nifaq ambao walionayo, si waumini wa kweli. Hawa ni madhulumina, ni wanyonge katika dunia ya leo. Lakini ikifika siku hiyo utaona wale ambao waliotumia ile unafiki, kwa sababu unafiki ni kutokuwa na msimamo, mudhabdhabina baina dhalika, ni wale watu wa kuyumba yumba, hawana msimamo. Wakiona leo Hali imekuwa ngumu katika dini, yuko tayari kutoka na awe mtu wa hivi hivi ama awe kafiri kabisa, atoke na sura ya kikafiri, wala yubali. Kwa hivyo hawa wataona watakuwa katika moto ya chini. Illa alladhina tabu, isipokuwa wale waliotubia, waliorudi kwa Mwenyezi Mungu baada ya unafiki wao, wa aslahu, na wakatengenea, wa'tasamu billahi, na wakamshika wakashikamana na Mwenyezi Mungu, wa akhlasu dinahum lillah, na wakawa na utiifu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Faulaika, hao, ma'al mu'minina, watakuwa pamoja na waumini. Wasawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran adhima, na hakika Allah tabaraka wa taala atawapatia ujira mkubwa sana wale waliokufa hali ya kuwa ni waumini. Allahumma ja'alna minhum. Ni katika rehma ya Mwenyezi Mungu ya kuwa mtu atakapoacha ile ukafiri na unafiki akarudi kwa Allah tabaraka wa taala kikweli, na huku kurudi na masharti, sio kusema tu. Illa alladhina tabu wa aslahu, isipokuwa wale waliotubia, kisha katika kutubia kwao wakatengenea, wakawa wako sawa. Sasa si ile toba ya ujanja, kwa sababu kuna wengi leo wasema tumewacha na hawawachi. Aidha yuko kwenye kufri au yuko kwenye maasiya au yuko katika hali fulani isiyomridhisha Mwenyezi Mungu, maadama ashazoea asema ni ngumu kuacha, amekuwa ni addict wa jambo fulani. Hata maasia watu wanasema siku hizi unakuwa ni addict, mimi nimekuwa addict bana. Kuna kuzoea haramu, mtu azoea maasia. Mwenyezi Mungu haoni ajabu mja wake kufanya makosa, lakini Allah tabaraka wa taala anamkasirikia mja wake anapoendelea na hawachi. Sasa atakayetubia na akatengenea, isipokuwa wale waliotubia wakatengenea, wa'tasamu billahi, na wakashikamana na Mwenyezi Mungu. Na hii ni risala kwa Waislamu wote ya kuwa washikamane na Allah na kamba ya Mwenyezi Mungu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum. Mwenyezi Mungu asema shikamaneni na kamba alowateremshia Mwenyezi Mungu. Hii Qur'ani inateremshwa kutoka wapi? Kutoka juu. Usitafute kamba, kamba aliyoteremshwa kutoka juu, almunazzal huwa alquranul karim. Na Mwenyezi Mungu asema kwa kushikamana na Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, musitengane, muungane, mpendane, msaidiane, msapotiane kupitia kwa kitabu hii. Na kisha mkumbuke neema ya Mwenyezi Mungu. Zamani mlikuwa vipi? Kabla ya Uislamu ama dini hii, watu walikuwa wanachukiana, hawapendani, wako katika ujinga. Ingawa leo pia tunaambiwa kuna jahilia mambo leo, kuna jahilia ya kisasa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi insha Allah. Si vyema, si sawa Muislamu kuonekana katika mambo ya upuzi na mambo yasiyokuwa na maana. Naudhika sana mimi nikiona Waislamu nao wamewekwa juu ya majukwaa na kwenye magari, malori, wanaume kwa wanawake wamechanganyika, wakatisha viuno katika miji ya Kiislamu. Ni jambo la kuudhi sana na lenye kukasirisha, kwa sababu hujui kuwa huyu ni Muislamu ama sio Muislamu. La tufarriq. Lau kana alhukmu, mtu anaweza akamhukumu mtu sema hawa ni wanafiki, tusiwasema ni Waislamu. Uislamu aina hii.
Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ataka ikhlas, wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Allah, na katika ibada wawe wanakhalisisha, wanatakasa ile ibada kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Allah asema faulaika ma'al mu'minin, hawa waliotubia wakatengenea wakawa wako sawa, wakashikamana na Mwenyezi Mungu, wakawa ni wakweli, wakawa na ikhlas fi dinihim, faulaika ma'al mu'minin, hawa watakuwa pamoja na waumini. Wasawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran adhima, na Mwenyezi Mungu azza wa jal atawapatia waumini ujira ulio mkubwa sana. Furahi insha Allah. So furaha kubwa ni Mwenyezi Mungu kukupatia taufik ili uwe Muislamu mzuri. Kwanza ni hiyo. Ya pili ni kuingia peponi insha Allah. Insha Allah sote tutaingia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum, tafanya nini Mwenyezi Mungu huku kuwaadhibu? Allah ana haja gani ya kuadhibu nyinyi? In shakartum, mukishukuru, wa amantum, na mukaamini, wa kana Allahu shakiran alima, na hakika Mwenyezi Mungu mwenyewe ni mwenye kuwashukuru waja wake, anawashukuru sana waja wake, tena yuwajua kuwa mja wake yuko vipi. Mwanadamu haeshi kulalamika, hata akiwa yuko na makosa, huenda akawa yajitetea na anaona kuwa yeye anaonewa kwa yale yanayomfika. Mwenyezi Mungu asema wama asabakum min musibatin illa bima kasabat aydikum, haiwafikieni musiba, shida yoyote isipokuwa imetokamana na yale mlioyachuma nyinyi wenyewe kwa mikono yenu. Hayo makosa mumefanya nyinyi wenyewe. Lakini mwanadamu hata mbele ya Mungu kesho, baada ya kusomewa kesi na kuhukumiwa, asema wallahi ma kunna mushrikin. Amfanya jambo la shirki, lakini ateta asema wallahi tumeonewa tu sisi, sisi tulikuwa sio washirikina, hatukufanya hili na lile. Sasa ikiwa Mungu amekuandikia, umehukumiwa kwa kuwa utaadhibiwa kwa makosa yako, Mungu ana haja ya wewe kukuona ukiteseka, ukichomeka? Allah hana haja na hiyo. Wala Allah tabaraka wa taala si mwenye kumdhulumu mja wake. Kitu anachotaka ni kumshukuru yeye. Ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, nikumbukeni na mimi nitawakumbuka, nitawataja. Nishukuruni wala musiwe ni wenye kunikufuru. Hilo ndilo analolitaka Mwenyezi Mungu, na Allah tabaraka wa taala yeye mwenyewe ni mwenye kumshukuru mja wake. Ni sifa ya Allah tabaraka wa taala. Kisha anamjua mja wake vile alivyo. Kwa hivyo hakuna kudhulumiwa hapa. Ashahid, aya hii inaeleza fadlu shukri wal iman, fadhila ya kumshukuru Mungu na kumwamini Allah kikweli. Ukimwamini Mwenyezi Mungu na ukimshukuru Allah, Allah hana haja ya wewe kuteseka wala kupata shida, isipokuwa makosa itakuwa ni yako wewe mwenyewe. Katika hadithi sahih iliyopokewa na Abu Huraira, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, bainama rajulun yamshi fashtadda alayhi al'atash, siku moja mtu alikuwa akitembea, mara akazidiwa na kiu, kawa anasikia kiu kweli kweli. Fanazala bi'ran fashariba minha, akateremka Akashuka ndani ya kisima akanwa maji. Thumma kharaja, kisha akatoka. Fa idha huwa bikalbin yalhath, mara akashtukia umbwa ambaye naye ametoa ulimi wa hema kweli kweli. Yakulu thara min alatash, yule umbwa anakula mchanga kutokana na ukali wa kiu. Kiu imemfikisha kiwango ya kula mchanga. Faqala, akasema yule mtu, laqad balagha bihadha mithla alladhi balagha bi, kika huyu umbwa kiu imemfikisha mahali ambayo iliyonifikisha mimi. Vile nilikuwa nasikia kiu, ndio huyu mnyama pia naye amesikia kiu mpaka akafika kiwango ya kula mchanga. Sasa tofauti yangu mimi na huyu mnyama ni nini? Na umbwa ni mnyama ambayo huwezi kuenda karibu na yeye wala kumpenda, ni najis. Najasa yake ni najasa mughalladha, yughsalu 7 maratin, ukiosha ile najis ni mara 7. Na kama ni umbwa koko, si yule mbwa ambayo ametreniwa, huenda akawa hatari kwako wewe. Juzi walikuwa wakionyesha mbwa ambaye amekula mtoto, amemaliza kabisa. Mama amemwacha mtoto juu ya kitanda, mbwa akaingia akala yule mtoto, yani akamuua kabisa na akala nyama yake. Kwa hivyo mbwa kama huyo hutopendelea, lakini inaonyesha ya kuwa huyu mja anavyoshukurani kwa Allah. Shukurani si mpaka useme, huku kushukuru si mpaka useme kwa maneno, bali inaweza kuwa ni kwa vitendo. Akachukua ile khuffain ambaye alikuwa amevaa, khuf ni kama kiatu tu. Thumma amsakahu bifihi, akateka maji akaishika kwa mdomo wake, kwa sababu yuko chini, yuko ndani ya ile kisima. Thumma saqa, kisha akamnyoesha yule umbwa. Fasaqa alkalbu fashakara Allah faghufira lahu, yule umbwa akashukuru Mungu, ikawa ni sababu ya kusamehewa huyo mja. Haya yameelezwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukimsikitikia, ukimuhurumia mnyama, hata miti yenyewe kunyunyiza maji, ile mti ikawa ni hai, sababu ikikosa maji inakauka, tayari unapata msamaha kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Mungu hana haja ya kumwadhibu mja wake, ni mja mwenyewe kwa makosa yake, au yeye mwenyewe ndiyo mwenye kujiangamiza. La yuhibbu Allahu aljahra bis-su'i min alqawli illa man dhulim, hapendi Mwenyezi Mungu kutangaza ubaya miongoni mwa maneno, illa man dhulima, isipokuwa yule aliyedhulumiwa ndiyo ana haki ya kusema aliyofanyiwa. Wa kana Allahu samian alima, na Allah tabaraka wa taala ni mwenye kusikia na anajua anayoyafanya mja wake. Aya hii inaeleza kuwa haifai mtu kuzungumza kupayuka payuka na kutangaza maneno mabaya, kutoa uvumi na kueneza ubaya. Hapendi Allah tabaraka wa taala. Hata ikiwa ile yale mabaya yameshatokea, afadhali unyamaze kuliko kueneza na kutangaza. Pia ina maana ya kuwa haifai mtu kumwapiza mwenzake, sababu mtu akikukosea, akikudhulumu, huenda ukafika kiwango ya kumwomba Mungu amwangamize huyo mtu. Si sawa umwapize mwenzako, illa an yakuna madhluman, isipokuwa mtu huyo ni kama ambaye amedhulumiwa. Wa in sabara fahuwa khair, Akisubiri hata yule aliyedhulumiwa, akisubiri kwa ile dhulma aliyofanyiwa ni bora kuliko kumwapiza mwenzako. La yuhibbu Allahu aljahra bis-su'i kasabbi washatmi walghibati wannamimati waddu'a'u bisharri wa alfadhu albadiha wa kalimatu alfuhsh. Wanazuoni wa tafsiri wanasema hii kutangaza ubaya ni kwa mfano kutukana au kusengenya au kuweka fitina au kumwapiza mtu shari au maneno ya ambayo ya ufedhuli wa kalimatul fuhsh. Hayo yote hapendi Allah tabaraka wa taala. Wale watu wenye midomo michafu, Allah hawawapendi watu kama hawa. Mtu ambaye anaweza akalalamika akamwombea mwenza, akaomba kwa yale makosa na ile dhulma aliyomfanyia ni yule madhulum. Na Mtume anasema unsur akhaka dhaliman au madhluman, msaidie ndugu yako ambaye ni dhalim au amedhulumiwa. Na akaeleza Mtume namna ya kumsaidia yule ambaye ni dhalim, pamoja na yule madhulum ni wazi, na yule ambaye ni dhalim umshike mkono. Hadithi iliyopokewa na Abi Huraira anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asema kuna mtu amekuja kwa Mtume, faqala, akasema inna li jaran yu'dhini, niko na mtu jirani anayeniudhi sana. Faqala lahu, akamwambia Mtume, akhrij mata'aka fadhahu ala at-tariq, toa vitu vyako vyote ndani ya nyumba uweke barabarani. Fa akhadha ar-rajulu mata'ahu fatarahahu ala at-tariq, yule mtu akatoa vyombo vyote, vitu vyote viko nyumbani akaweka barabarani. Fakullu man marra bihi qala ma laka, kila anayepita, mwenye kupita njia barabarani, kila anayepita hapa yamuulize yule mtu na shida gani? Kwa sababu mtu kutoa vitu vyake vyote ndani ya nyumba na kuweka barabarani, ankanao barabarani, si jambo la kawaida. Kwa hivyo kila anayepita anamuuliza, shekhe, kuna shida gani? Kuna taabu gani? Qala jari yu'dhini, sema du jirani yangu ndiyo anayeniudhi. Fayaqulu allahumma la'na, allahumma la'anhu. Yule mtu anayepita njia anamwona mwenzake amekaa na vitu barabarani, atalazima atamlaani yule jirani. Ni jirani wa aina gani huyo? Atasema allahumma la'anhu. Anamsumbua jirani yake, anamuudhi jirani yake kiwango hichi mpaka anaweka vitu vyake barabarani. Ya Rabbi, mlaani huyo mtu. Mwingine atasema allahumma khzi, ewe Mwenyezi Mungu mpe khizya, mpe fedheha, mfedheheshe. Qala faqala ar-rajulu irji ila manzilika wallahi la udhika abada. Yule jirani akaja mwenyewe kwa yule mtu akamwambia, ndugu yangu, nakuomba rudisha vitu vyako ndani ya nyumba, ndani ya nyumbani kwako, sitokuudhi tena. Hiyo ni wasia ambao Mtume amempatia mtu ambaye anaudhiwa na jirani yake. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala hapendi aljahra bisui, kutangaza ubaya au kujitokeza na mabaya kwa namna yoyote, kwa maneno au kwa vitendo. Illa man dhulima, isipokuwa alodhulumiwa, huyo atalazimika kutokana na hali aliyonayo, ndio itampelekea amwapize mwenzake au azungumze juu ya mwenzake kutokana na yale ambayo anayomfanyia. Lakini wengi minal bashari, miongoni mwa wanadamu ni midomo. Watu wana midomo kweli kweli, Watu wanapenda kuwazungumza watu kitu kidogo tu, watu wakishasikia tayari washaongeza, wameongeza yao. Saa ingine hataweza kumtuma mtu kwa jambo la kheri, mwambie ndugu yangu bana, mimi nakuomba unipelekee posa katika nyumba fulani. Sasa badala ya alipeleke lile posa au ile ujumbe alifikishe kwa njia nzuri na kwa mapenzi na kwa muhabba kwa ndugu yake, nasema nimeleta hii posa, lakini jamaa mwenyewe ni mtu mwenye shida. Na rafiki yangu amepeleka, amemwambia akina mama fulani, hebu hii jumbe fikisheni kwa nyumba fulani. Sasa wao walipofika na huko na kurudi, tayari washatangaza kwa wanawake wengine kuwa huyu jamaa amekataliwa huyo msichana. Wao ndio wametumwa ili wapeleke ujumbe huyo msichana apate kuolewa, na huyo ndio aliyemtuma. Lakini wale wale wanapeleka ujumbe, wanarudi na ujumbe, wanatangaza kwamba wanajua wametutuma sisi kwa sababu amekataliwa nani? Amekataliwa yule msichana, ama ile posa limekataliwa, na wao ndio wa kwanza kwenda. Hii ni aljahru bilqawli, la yuhibbu Allahu aljahra bilqawli bisu'i min alqawli illa man dhulim wa kana Allahu samian alima. Hakika Mwenyezi Mungu tangu hapo yeye ni mwenye kusikia sana. Allah yuasikia, alima, na Allah anajua kila kitu. In tubdu khairan au tukhfuhu, mukidhihirisha yaliyo kheri au mukaficha, au ta'fu an su'in, au mukisamehe mabaya, fa inna Allaha kana afuwan qadira. Hakika Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa msamaha na ni mweza, anaweza Allah tabaraka wa taala. Asema Mwenyezi Mungu, mukidhihirisha yaliyo kheri au mukaficha yale yaliyo mabaya, au mukawasamehe watu kwa yale mabaya ambao wamekufanyieni, hayo yanakukurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Ukidhihirisha la kheri na ukificha yale mabaya ya mtu, kwa mfano hukudhihirisha yale mabaya ya mwenzako, au ukawa ni mwenye kumsamehe mtu kwa yale mabaya aliyokufanyia, tabia kama hii, sifa kama hii, tuqarribukum ila Allah, inawakurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, na Mwenyezi Mungu atawapatia ujira mkubwa sana. Fa innahu min sifatihi, kwa sababu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu miongoni mwa sifa yake ni kuwasamehe waja wake, wayafu an kathir, Allah anasamehe nyingi sana. Sasa ni sifa ya Allah. Sasa wewe utakapokuwa na tabia kama hiyo ya kheri, unayadhihirisha, unaweka wazi, au hata ukificha kheri yenyewe, kama mfano wa sadaka. Allah tabaraka wa taala asema ile sadaka ya siri ni bora kuliko sadaka ya dhahiri. Sasa ile ukidhihirisha kwa nia nzuri au ukaificha kwa nia nzuri, ile sadaka ukaificha, yote haya yanawakurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Maisha ya Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni kumfanyia mema yaliyo mazuri na kumfichia yale yaliyo mabaya. Allahumma, ikihitajika kufichwa, ukawa unahitajika kutoa ushahidi, huwezi kuficha ushahidi. Sababu ni nini? Fa inna Allaha kana afuwan qadira, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe yeye ni mwingi wa msamaha, yusamehe sana, na Allah tabaraka wa taala ana uwezo juu ya waja wake. Hii mfano pia imekuja katika sadaqa. Wa fil hadith ma naqasa malun min sadaqatin, Wala zada Allahu abdan bi'afwin illa izza wa man tawadha'a lillahi rafa'ahu. Mtume asema sadaka haipunguzi mali. Sadaka atakayotoa mtu haipunguzi bali inaongeza. Na kila anapomsamehe mja mwenzake humzidishia izza na sharaf. Na atakayemnyenyekea Allah tabaraka wa taala, Allah atamuinua. Hii ndiyo maisha ya kweli, lakini maisha ya ujanja na ukorofi na kumtu kuwa mwenye utata, mwenye shida, fitna, maneno, khain, hii ni sifa ya wanafiki waliyadhu billah. Lakini mu'min wa kikweli ni msamehevu. Tunazungumza siku zote atasamuhu fil Islam. Uislamu ni kusameheana, huwezi kumchukulia mtu. Sasa hawa ndio watakayokuwa na waumini pamoja. Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika wanaomkufuru Mwenyezi Mungu, wanaomkanusha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wanataka kutenga kati ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wayaquluna, wanasema nu'minu bi ba'dhin, wengine mengine tunayaamini, wanakfuru bi ba'dhin, na mengine tunayakanusha. Wayuriduna, na wanataka an yattakhidhu baina dhalika sabila, wapate njia katikati ya hiyo kukuamini na kukufuru. Wataka kuwa katikati, kati ya kufri na kati ya imani. Hii ni waidi shadid kwa wale ambao wako katika kufri na wanafiki. Allah asema na anaonya, hakika wanayomkufuru yeye na mtume wake, na ni wengi leo wameishi sana na wanaendelea kuishi na wataishi. Allah anawaonya. Kisha katika sifa zingine walizonazo, yuridun wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusuli, wanataka kutenganisha baina ya Mungu na mtume wake. Anakanusha yale aliyokuja naye mtume sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni Mayahudi na Manasara. Wayaquluna, wanasema nu'minu bi ba'dhin, tunaamini sehemu fulani na sehemu nyingine hatukubali. Wanachagua, yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, wanabadilisha maneno ya Mungu mahala pake, wanapachika yao. Sasa tabia hii ambayo ni tabia ya ahlul kufri min alyahudi wan nasara wal munafiqin, ni tabia ambao Mwenyezi Mungu hapendi kabisa. La yuhibbu Allahu aljahra bisu'i min alqawl wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wanataka kutafuta njia, watakupita njia iliyoko kati ya hayo sifa ya imani na kufru. Ni kama ile tunayoyasikia wakati mwingine mtu anapita katikati. Huku kupita katikati ni unafiki hiyo, kwa sababu haiwezekani ukawa wachukua unakubali sehemu ya dini na sehemu nyingine hukubali, huamini. Lazima wewe uwe ni shamil. Ya ayyuhalladhina amanu dkhulu fi silmi kafa. Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini, ingieni katika Uislamu kwa ukamilifu mzima mzima, sio Uislamu 50-50, Uislamu feki. Na Uislamu wa leo ndio aina hiyo, Uislamu feki na Uislamu 50-50. Watu wanapenda Uislamu, lakini islamuhum naqis, Uislamu wao una upungufu na kasoro. Huenda ikakufikisha hiyo Uislamu 50-50, nusu nusu hiyo, Huenda ikakufikisha katika unafiki. Na Allah asema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hawa wanafiq ndio watakayokuwa katika daraja ya chini, tabaka ya chini kabisa katika moto ya Jahannam. Fadhali ujitahidi, katika hali ya kujitahidi ukosee, Mungu atakusamehe inshallah. Lakini wao wadai Uislamu, lakini hauna ule Uislamu kwa ukamilifu. Mambo madogo tu mtu anashindwa, yale makubwa atayaweza kweli? Nguo ni kitu ambacho mtu anavaa, anaambiwa vaa kiheshima. Uislamu ni heshima, ni adabu, ni akhlaq. Vaa kiheshima. Mtu anavaa vitu vya ajabu ajabu. Utaona ya kuwa mtu anashinda na mambo madogo madogo kabisa katika dini. Mwenyezi Mungu asema qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wainamishe macho yao na wahifadhi tupu yao. Wacha ifike siku ya holidays, siku kama hii ya Jumapili ambayo ni siku ya wiki, uende angalie katika ile barabara inayokwenda baharini. Watu wote wanataka bahari, sote tunataka bahari, mpala pazuri sana, lakini huwezi kwenda katika bahari kwa sababu dhahara alfasadu fil barri wal bahr. Huu ufisadi, uharibifu na unyama na uchafu imedhihiri katika bara na bahari. Ni binadamu huyo na ni Muislamu. Aweza kwenda na kanzu pale, lakini akifika pale anavua ile kanzu. Anaweza kwenda mwanamke na hijab tena na ninja, mashaallah, kwa ile heshima ya Kiislamu, akifika pale ufuoni wa bahari wanatoka na mavazi na mke wa mtu, mke wa Muislamu. Sema saizi hii Uislamu kidogo acha tuweke kando, baadaye ndio tutachukua ile Uislamu, baadaye ndio tutachukua. Sasa hiyo ndio nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd.
Anayejitenga na maadili mazuri ya dini kwa ajili ya kabila yake au kwa ajili ya matamanio yake au kwa ajili ya tamaa ya dunia, anaacha dini yake, huyu hana Uislamu kamili. Uislamu wake ni Uislamu feki, na inafanana na ile ya Yahud wa Nasara, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amewataja kwa wao walikuwa wakichukua sehemu ya dini na walikuwa wakiwacha sehemu nyingine. Kwa mfano, Mayahudi wanaamini mitume wote isipokuwa Mtume Isa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wamewatenga. Wakristo wanaamini mitume yote, hawamwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo yule ambaye pia haichukui dini kwa ukamilifu, anaitumia sehemu fulani, lakini akifika sehemu fulani, mahali fulani, yeye anaangalia kwamba hili halinifai kwa ajili ya kabila yangu, dini yangu, utamaduni yangu, ama kwa matamanio yangu, ama nina tamaa ya mali. Dini weka kando. Hawa hawana Uislamu wa sheria, wana Uislamu kwa maslahi, ni watu wa maslaha. Kwa hivyo Allah asema wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, watafuta ndia ya kupita ili wapate kuishi dunia kwa matamanio yao, lakini hawamwelekei Allah tabaraka wa taala. Sikia sasa hukumu yao, ulaika humul kafiruna haqqan, kika hao ndio makafiri wa kikweli. Wa'tadna lilkafirina adhaban muhina, na tumewaandalia hao walokufuru adhabu ifedheheshayo, adhabu yenye kudunisha. Mwenyezi Mungu anatolea habari juu ya makafiri wa kikweli, juu ya wale ambao ni wajanja katika imani yao. Hawa Mwenyezi Mungu asema wote tumewaandalia adhabu ifedheheshayo, adhabu yenye kuwadunisha kesho akhira. Walladhina amanu billahi wa rusulihi, hakika wale walioamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, na hawakutenga yoyote miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu, wote wamewaamini. Ulaika sawfa yu'tihim ujurahum, hawa watapewa ujira wao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwenye huruma. Wale ambao wamekufuru na wale wajanja wanafiki, Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu yenye kuwadunisha kesho akhera. Ama wale walioamini Mungu kikweli na mtume wake, wamefuata sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha walam yufarriqu baina ahadin minhum, hawakutenga chochote katika dini ya Mwenyezi Mungu, kuanzia mitume wote wamewaamini na dini ya Mwenyezi Mungu wameichukua kwa ukamilifu. Mungu atoa ahadi kwa hawa, ulaika sawfa yutihim ujurahum. Sawfa ni mustakbalul qarib, yani ni future ambayo iko karibu, haiko mbali, karibuni tu, sio mbali. Mwenyezi Mungu atawapa ujira mkubwa. Na hilo usione kuwa haliwezekani, kwa sababu wakana Allahu ghafuran rahima, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na ni mwenye huruma kwa waja wake. Hawa wataingizwa peponi, Allahumma ja'alna minhum. Yas'aluka ahlul kitabi an tunazzala alayhim kitaban minas samaa, wanakuuliza wale waliopewa vitabu wateremshie juu yao kitabu kutoka juu.
Faqad sa'alu Musa akbara min dhalik, wamemuuliza Musa zaidi ya hayo. Faqalu, wakasema, arina Allaha jahratan, tuonyeshe Mungu dhahiri. Fa akhadhathum as-sa'iqa, wakachukuliwa na ukelele ama adhabu iliyoshuka kutoka juu, bidhulmihim, bisababi dhulmihim, kwa ajili ya ile dhulmu waliofanya. Thumma ittakhadhu al-ijla, kisha wakamfanya yule ndama, wakamchukua ndama mtoto wa ng'ombe. Min ba'di ma ja'atuhumul bayyinatu, baada ya kuajilia wao yale yaliyokuwa wazi kabisa. Fa'afauna an dhalika, tukawasamehe juu ya hayo yote. Wa ataina Musa sultanan mubina, na tukampatia Mtume Musa utawala uliokuwa wazi kabisa. Mwenyezi Mungu aeleza shida ya wanadamu. Miongoni mwa yale matatizo ama challenges ambao Mayahudi walimpa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wamemwambia haitoshi wewe kutuambia kuwa ni mtume na unkuja na kitabu, sisi tunataka tukiangalia juu uteremshe kitabu kabisa. An tunazzala alayhim kitaban min as-samai kama nazalat at-taurata ala Musa maktuba. Wajua Qur'ani na hivi vitabu vingine ni tofauti. Taurati na Injili zilikuwa ni alwah, ni vitabu tayari ishaandikwa, ina maandishi imeteremshwa. Lakini Qur'ani ilikuwa ni wahi iliyokuja kwa uslub yake, kwa namna yake. Mara ilikuwa inakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mithla salsalatil jaras, mfano wa sauti ya kengele, anashtuka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mara inakuja kwa njia ya ilham, anapewa ilham Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mara inakuja kwa njia ya kumkosesha ile hisia, mpaka watu wanamuona Mtume hayuko kawaida, wanamwangalia muda mrefu akiwa yuadhikika kiasi gani kutokana na ile uzito wa wahi. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Allah asema tukiteremsha Qur'ani juu ya milima ungeona ikiwa ina, yani ile milima inapasuka pasuka vipande vipande. Ndio uzito wa hii Qur'ani na wahi. Sasa wakaja kumchallenge Mtume, waambia basi sisi tushaona vitabu sisi, ile ya Musa inshuka na ile ya Isa pia imeshukishwa, teremsha sasa hivi kitabu kutoka juu. Allah anamwambia Mtume faqad sa'alu Musa akbara min dhalik, wamemuuliza Musa makubwa zaidi ya hayo. Wamemwambia Mtume Musa, arina Allaha jahratan, tuonyeshe Mungu wazi, muone kwa macho yetu. Taki tueleze juu ya Mungu, bali sisi mwenyewe tunataka kumuona Allah tabaraka wa taala. Vile vile wamesema Quraysh pia, waqala alladhina la yarjuna liqa'ana laula unzila alaina almalaikatu au nara rabbana laqad istakbaru. Wale ambao hawamtarajii Mungu, hawana hope kesho akhira, wamemwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laula unzila alaina almalaika, si tungeletewa malaika sisi. Tutaki wewe unkuja kutoka nyumbani uko na sisi hapa unkuja kutembea, sisi tutaka wateremshwe malaika kutoka juu, au nara rabbana, au tumuone huyu Mungu wetu. Mungu asema laqad istakbaru, hakika hao wamefanya ile kibri ya mwisho. Kwa hivyo hilo sio hoja, na mfano huu uko leo, kwa sababu tunasikia kila baada ya muda fulani ama wakati fulani mtu anajitangaza kuwa yeye ni mtume Na wengine wanajitangaza kuwa wao ni Mungu. Wako wengi sana. Allah asema fa akhadhathum as-sa'iqa, hawa watu waliposema hivyo wamechukuliwa na adhabu nazil, adhabu iliyoteremka kutoka juu. Sa'iqa ni kelele, ngurumo, radi ambao si ile ya mvua, si ile ya kawaida, as-sa'iqa. Wa baadhi ulama yaquluna ni sayhatu Jibril, ni ile sauti ya nani? Jibril alayhi salam. Dunia nzima italipuka. Bidhulmihim, bisababi dhulmihim, kwa sababu ya ile dhulma waliofanya. Dhulma yenyewe ni kwamba Mungu haonekanwi, wala jicho la mtu haliwezi kudhibiti likamuona Allah tabaraka wa taala. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latifu al-khabir. Jicho haliwezi kulidhibiti likaweza kumuona Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu ni nuru samawati wal ard. Allahu nuru samawati wal ard. Mwenyezi Mungu ni mwangaza wa mbingu na ardhi. Fa akhadhathum as-sa'iqa thumma ittakhadhu al-ijla, kisha watu hawa hawa kwa sababu ni Mayahudi na Manasara wamemfanya ndama mtoto wa ng'ombe kuwa ni Mungu. Wakaalika watu wakawaambia, njoni muone ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Jamani, njoni nyote, Musa ameenda kwa Mungu, lakini Mungu wake huo sio kweli, hiyo safari yake si safari ya kweli. Ilahukum wa ilahu Musa, Mungu wenu nyinyi na Mungu wa Musa ndio huyu ng'ombe huyu. Kana lahu khuwar, kwa vile wamemtengeneza namna yule Musa Samiri amemuunda namna, upepo ikiingia kwa mdomo ikitoka kwa nyuma inatoa kama sauti ya ng'ombe, lahu khuwar. Oh. Mungu huyo sasa. Fanasi, Musa amesahau Mungu yuko hapa, akaenda kutafuta Mungu, na yeye amealikwa na Allah tabaraka wa taala. Akafika katika Turu Sina, akamwambia ikhla'na alaika innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, vua viatu hapa, hapa ni mahala patakatifu. Akapewa ujumbe na Allah tabaraka wa taala, min ba'di ma ja'atumul bayinat, wameyafanya hayo na wamesema hivyo baada ya kuwabainikia haki na ukweli, wakaona wazi, wakajua kwamba hii ndiyo haki na hii ni batil. Fa'afawna an dhalika, lakini pamoja na hivyo vyote walioyafanya, wakaomba kumuona Mungu, wataka kumuona Mungu na kufanya ng'ombe kuwa ni Mungu, kama vile hawa wanaoabudu ng'ombe, si wako ni mabaniani, sio? Al-Hindus wanaabudu ng'ombe. Hawa ni wafuasi wa Musa As-Samiri, ni grupu ya Musa As-Samiri. Lakini yote haya Mwenyezi Mungu asema fa'afauna an dhalik wa ataina Musa sultanan mubina, tukampatia Mtume Musa utawala uliokuwa wazi kabisa. Ule utawala wa Mtume Musa alayhi salam inafanana na ile utawala wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mpaka ulama wasema kuna yani similarity, kuna kufanana kwa Mtume Musa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiye mtume pekee ambaye alipopitia wote akamwambia hawa watu wako, tokana na hali yao na miili yao hawatoweza kusali sala 50. Kama hiyo sala 50 leo iko na vile sisi ni wajanja, ni wadogo lakini wajanja kweli kweli. Hizo sala 50 ingewezekana Sheikh, hizi za kawaida hizi tano watu wanafanya hila Sheikh. Wengi wasali nyumbani, kusali msikitini ni lazima, ni faradhi, sio lazim.
Mwanamume hawezi kusali nyumbani kabisa, isipokuwa itokee dharura ambayo haiwezi kuepukika. Lakini wengi wakichoka hawaji msikitini, wanasali wapi? Wanaswali manyumbani. Hakuna watu wajanja kuliko sisi. Wale watu wa zamani wakifanya makosa ilikuwa wazi kabisa, dhahiri. Lakini ummatu Muhammad ni umma ambao ina hila na ujanja mwingi sana. Kwa hivyo Allah asema wa ataina Musa sultanan mubina, hakika tumempatia Mtume Musa utawala na uwezo uliokuwa dhahiri wazi, ambapo kila moja anaweza akaelezea. Aya inayofuata ndio inaeleza ile utawala wa Mtume Musa ulikuwa vipi. Fikia hapo, tunamuomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jal an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yarda, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.